Tumaini, Tumaini, sasa hivi UoI Iringa, habari kwa mwanga. Tunatimiza lengo, ndoto, hope. Hakuna cha kulose, hakuna cha kumiss.
Naam, hali gani mtazamaji wa kamera ya Mwandishi TV? Ni matumaini yangu umzima wa afya kabisa, na sasa karibu katika chaneli yako pendwa kabisa ya kamera Mwandishi TV ambayo inapatikana online TV. Siku hii ya leo nipo katika chuo kikuu cha Iringa ambapo kama unavyojua chuoni kuna mambo mengi, lakini siku hii ya leo wanachuoni, yani wanazuoni wa chuo kikuu cha Iringa wanataka kuonyesha jinsi gani maonyesho au exhibition yanavyofanyika. Je, unataka kujua wamefanya kitu gani na kuna kitu gani kilichotokea na ni nini ambacho kimejiri? Basi endelea kufuatilia kamera Mwandishi TV ili kuweza kupata undani wa habari hiyo. Langu jina ni Alex Martin Mavindi, ndio ambaye utakuwa nami siku hii ya leo.
Fase pamoja na psychology, Fabec, law, bila kusahau theology.
Chuo chetu cha Tumaini leo sio tena, ila University of Iringa ndilo.
Inahusisha faculty mbalimbali, faculty ya inahusisha department mbalimbali kwenye faculty yetu, ikiwepo Basdi, Bankati na Bati. Kwa hiyo hapa ni Bankati ambayo inahusika na utalii, na hivi viti ndio ambavyo vimetengenezwa vinaandikwa utalii. Kwa mfano hapa ni pia hapa kuna lengo, lakini pia kuna hivi vipeperushi ambavyo vimetengenezwa na wanafunzi wa department ya journalism.
Ikupa ng'ompuli wangalia.
Lakini hapa ni
Kwa hiyo hii yote ni mnaiuza au
Ipo katika chuo. Na hapa ni Basdi ambayo ni maendeleo ya jamii, ambapo kuna kitabu kimetengenezwa na wanafunzi wa chuo kikuu cha Iringa wakiwa na inaitwa njia tuzo ni migogoro, imetengenezwa na wanafunzi wa chuo cha Iringa.
wale viongozi manake
Besti, nishikie.
watu ni wajanja sana, hata nikiona nimeona chumba hii kuonyesha maneno money circulation haipo, fedha yani ni ngumu sana.
Lakini hilo mimi naweza nikasema ni kutokana na serikali yetu sasa hivi imeamua kuweka matumizi tofauti na
Si bado upo eh?
Eh.
Nataka nifanye kitu kimoja sasa hivi. Sawa? Nataka niende benki hapo nilipe hapo then niingie huko ndani. Sawa?
Mimi nipo tu hapa.
Huyu hapa. Sawa. Si nani?
Ndi kwa majina naitwa Peter Ndani. Ndio. Ni miongoni mwa wanafunzi ambao wanasoma chuo hiki cha Iringa. Kwamba kwa maonyesho ninayapenda kwa sababu mimi kama mimi Iringa ni mgeni. Kuna baadhi ya vitu ambavyo nimevipata, nimeelezewa pale kwa wale ambao wametokea pale. Pia nimepewa kama peperushi baadhi hapa ambayo nitasoma na mimi nitavisoma, nitazidi kufahamu sana masuala ya mkoa wa Iringa na pia kuhusiana na chuo.
Niko hapa Chuo Kikuu cha Iringa, langu jina ni Onesmo Mvanda, nikiweza kuuliza wanafunzi mbalimbali kuhusiana na maonyesho yaliyofanyika siku ya leo ambao ni tarehe 13 mwezi wa 4 mwaka 2018. Bwana, nataka nikuulize tu katika haya maonyesho, wewe ni kitu gani ambacho umejifunza hapo Chuo Kikuu cha Iringa?
Nimejifunza mengi. Kwanza ni wapongeze walioandaa masuala ya maonyesho, kwa sababu inatoa fursa ya wanafunzi wengine ambao sio journalism au sio watu wa fasi kupata kujua kipi kinaendelea ndani ya fasi. Umeona, sio wote ambao wana uwezo wa kwenda pale newsroom na kuingia na kuingia ndani. Kwa hiyo mnapoonyesha maonyesho kama hii ya wazi, mnawapa watu wengine ambao sio wanafunzi wa kozi yenu kujua kinachoendelea, na hiyo pia ni fursa ya kujitangaza vizuri. Nilichojifunza cha kwanza ni kuhusu nani transformation ya media katika vifaa vya electronic. Imeanza digitali, imesogea sogea mpaka kuja kwenye analog sasa hivi. Inaonyesha kwamba vitu vingi ambavyo tunatumia sasa hivi zamani vinatumika ila kwa njia nyingine. Nimeona kamera pale ya zamani, nimekuwa surprised ilikuwa ni kubwa. Nimeona kamera ya sasa, nimeona vipeperushi vingi, lakini pia nimeona vitu ambavyo watu walifanya kwa wanafunzi wa FAS kuanzia journalism bakati na maendeleo ya jamii.
Mpaka tourism. Wewe kama wewe labda umepata faida gani kuhusiana na haya maonyesho?
Faida ni kubwa kwa sababu lengo lake sio tu kukaa hapa tupigwe na baridi, ni kujifunza. Kwa hiyo unapojifunza hata kidogo ni faida kubwa. Lakini pia ningetoa ushauri kwa watu ambao wanafanya maonyesho ya baka. Hapa chuo kuna vitu vingi sana. Kuna mti kama huu hapa ambao umeona. Kuna pale kuna Amarula tree ambapo kama ushaonaga clip nyingi wanyama wakila wanalewaga ni ule pale na matunda yake.
Na mpenzi mtazamaji wa kamera ya Mwandishi TV, na sasa nimekutana na mmoja wa walimu au wakufunzi wa Chuo Kikuu cha Iringa. Ningependa kwa upande wake aweze kuelezea jinsi gani alivyoona exhibition, jinsi ilivyokuwepo siku hii ya leo, lakini wanafunzi wake wamefanya kitu gani? Je, wamebolonga au wamefanya kitu ambacho kiko poa? Yeye ataweza kutueleza, lakini pia ataweza kutoa maoni yake yeye kama mwalimu. Na mwalimu, heshima yako.
Kimsingi
Ndio.
ningeweza kuelezea kwamba kwa exhibition ya leo wanafunzi wa journalism imeonyesha ni namna gani wanafundishwa. Imeonekana imeonyesha mwelekeo wa faculty ya FAS na department ya journalism vile walivyo serious katika kufundisha na kuonyesha msisitizo kwamba learning by doing inafanyika, kwamba wanafunzi hawa kumbe wanaweza kusoma darasani alafu wakavijua vitu vizuri sana na kutumia vifaa. Kwa mfano, wameelezea vizuri matumizi ya kamera na aina za kamera na generation za kamera kutoka generation ya analog to digital na namna zinavyofanya kazi, na wameenda mbali zaidi kuelezea the modern cameras ambazo ni kama vile drone, namna gani wanaweza kucover matukio kwa kutumia teknolojia ya kisasa ya drone. Kwa hiyo kimsingi mimi nikitazama naona jitihada za walimu na wanafunzi ziko vizuri na wako focused, kwa maana kwamba vision yao inakuwa fulfilled kwa sababu wako na wana weledi mzuri, wana skills, na cha msingi ni skills ili kuweza kufanya kazi practically, learning by doing, Mnafeel vizuri, na hiyo ndio tuna ni vision ya chuo kwamba mwanafunzi anapomaliza chuo kikuu kwa ngazi zote, certificate, diploma, bachelor, masters, aweze pia kufanya vitu kwa vitendo, sio tu mambo ya darasani. Kwa that is actually itakuwa difference na vyuo vingine ambavyo sasa naona nashuhudia, naona vision nzuri na naona ni kitu ambacho hata kitaweza kwa encourage wanafunzi wengine waje katika chuo chetu ili kuweza kujifunza vizuri.
Naam, mwalimu, na imani utakuwa ulikuwepo kwenye exhibition au maonyesho ambayo yalikuwepo siku hii ya leo. Kwa upande wako na imani umeona vitu vingi na wamekuelezea vitu vingi. Unaona wanaelekea wapi na ushauri wako kwao ni kitu gani hasa?
Mimi nimekuwepo na nimeelezewa vitu vyote, lakini ninavyoona mwelekeo ni mzuri. Wawe focused zaidi kwenye masuala ya practical, lakini waendeleze bidii zaidi na waendelee kuwa na juhudi sana sana kitu ambacho wana aim kukifanya, na wakiwa na ndoto zao ziweze kutimizwa. Wawe na ndoto zao ambazo wamezijiwekea na wamekuja kusoma kwa ajili ya kutimiza ndoto zao. Kwa mwelekeo naona zitatimia na watakuwa waandishi wazuri sana au professional wazuri sana wa mambo ya habari.
Naam, asante mwalimu wangu. Huyu ni mwalimu wa IT au ICT pia unaweza kumuita hivyo. Ameweza kuelezea vizuri na ameweza kufafanua vizuri kuhusiana na mambo ya exhibition siku hii ya leo. Asante kwa kuwa umekuwa pamoja nasi, lakini pia asante kwa kuwa kutufuatilia mwanzo hadi mwisho. Langu jina ni Alex Martin Mavindi. Naam, mpenzi mtazamaji wa kamera ya Mwandishi TV, na imani utakuwa umeelewa maana ya exhibition, lakini pia utakuwa umewaona wanazuoni wa chuo kikuu cha Iringa kitu gani ambacho wamekifanya, lakini pia si kuwaona tu, na imani pia utakuwa umeelewa jinsi walivyokuwa wanaeleza masuala ya tourism, journalism na vitu kama hivyo. Na imani utakuwa umepata kitu. Nikushukuru kwa kuwa umeangalia, lakini pia nikuombe usubscribe pamoja na kushare na kucomment hapo chini ili tuweze kujua na maoni gani unawaza nini na vitu kama hivyo, tutakuwa vizuri zaidi. Langu jina ni Alex Martin Mavindi, asante na kwaheri.